Hayumo tasafu.
Hamuna, hana mikono wala miguu, kula nalishwa.
Subhanallah, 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 subhanallah. Kwa hiyo alifanyaje huyo mtu wako mpaka akawa hana mikono wala miguu? Eh? Hebu mpe nani huyo. Ehe,
Huyo mtu wangu aliumwa fisi.
aliliwa na fisi, mikono na miguu,
Yani mikono zote hazipo
na mguu mmoja ukaliwa.
na mguu mmoja ukakatiwa humu hivi, yani akabaki na mmoja tu, kula mpaka nilishe. Alikuwa na familia yake wamemkataa kwake, mimi nimembeba jirani yake.
Sasa we ni jirani?
Mimi ni jirani, nimekaa naye hapo kwangu.
Mungu wangu we. Ndugu zangu ni Karumo we. Ndugu zanguni, kwanza nawaahidi tu nyinyi watu wa Karumo, kwa sababu huyu mtu aliyeliwa na fisi ameliwa na wanyama pori, sio? Mnanielewa vizuri? Hili jambo nitalipeleka maliasili moja kwa moja. Huyu anatakiwa kulipwa kwa sababu huwa wanalipwa kifuta jasho, sijui mnanielewa vizuri. Kwa hiyo katika watu ambao wanaotakiwa kusaidiwa, hata mimi nitatoa sadaka yangu kuhakikisha sasa huyu anayemlea kwanza, anayemlea na hapo alipo, yaani tutawahakikishia na wenyewe watapata huduma ya chakula. Na wazazi wake wako wapi?
Sio kwamba ana wazazi, alikuwa baba mzima na mji wake na mke wake na watoto, lakini wamemkataa. Mimi nilimuokota barabarani,
Kwake ni wapi? Kwake Chigoto hapa tu.
kwake ni Chigoto.
Kwangu na yeye bwana ni kama hapa na kwenye nyumba ile pale. Huyo bwana amekuja, alipata matatizo kule Bugando, Geita, akaliwa na fisi. Sasa alipokuja katika familia yake, mke wake akamkataa, watoto wake wa kuzaa yeye mwenyewe wakamkataa, mpaka huyo bwana akaamua kwenda kwa kumfukuza. Mwenyekiti ameshauri sana, lakini imeshindikana. Sisi majirani tumeshauri sana, lakini imeshindikana. Mama haeleweki na kila kitu. Sasa ikabidi aondoke kwa kujivuta. Baadaye akamuokota bwana yake, na huyu bwana anaitwa ndugu Dunia Makoba. Mpaka sasa hivi anakaa kwa Dunia Makoba. Hali alionao kwa kweli hairidhishi, na mimi nashangaa dunia ya leo tunakwenda wapi? Mwanao akuzaa mkataa baba yako. Laana hizo.
Ndio kisa cha maajabu cha kwanza katika miaka 5 ya ubunge wangu, na nimepokea na serikali italifanyia kazi. Lakini ninachotaka kukuambia, Mungu si Athumani. Sababu ya wao kumtoa pale ni sehemu pia ya kumuongezea maisha mengine mapya, na ndio maana na mimi nimetokezea katika eneo hili. Huyu bwana anayemhifadhi kule anaitwa nani? Bwana nani mmesema? Dunia Makoba. Mpeni salamu, mwambie amepata habari zako. Na huyu ndio mke wake, mke wa Dunia, ambao wanahifadhi mtu aliyefukuzwa kwake na watoto wake wa kuzaa na mke wake na watoto wako pale pale kwake, watoto watano. Kwa hiyo wewe ndio uliliwa na fisi eh? Hebu mpe maiki huyu mtoto. Kwa hiyo wewe ndio uliliwa na fisi, ulikuwa unaenda wapi?
Nilikuwa natoka kwenye kucheza mpira.
Alafu ukaliwa na fisi. Leta, mimi nataka kuuonesha huu mkono huu.
Ndio.
Kwa hiyo ulipiga kelele ndio fisi akakusalimisha.
Hamna.
Ilikuwaje? Ulipambana naye tu wewe?
Walikuja kunisaidia.
Amesha kukata mkono.
Walienda kunikatia Sengerema.
Mkono.
Ndio.
Kwa hiyo fisi aliuawa.
Hapana.
Kwa hiyo bado yumo humu wananzengo naye ndani.
Ndio.
Pole sana, pole sana. Pia kuwawinda wale fisi. Yaani wanyamapori, afisa wanyamapori wamekaa wiki mbili wameua fisi mmoja. Na siku hiyo wakati wanaenda kuwaangusha au kuwala, wafisi walikuwa 21. Kwa hiyo wakakimbiza wakaweka ndani. Huyu mtoto huyu amekatwa mkono na fisi. Wenye fisi wamekaa nayo ndani. Mungu yupo, lakini iko siku watakutana na huu mkono wa huyu mtoto kwa Mwenyezi Mungu.